Naitwa Padri Andrea Herman Lakshani Mroso. Nimezaliwa mwaka 1946. Nimesoma shule ya msingi Kirongo, Kirongo Juu, kuanzia hiyo darasa la kwanza mpaka darasa la 8. Baada ya darasa la 8 mwaka 1965 ndio nikasoma mpaka form 4 68. 69 ndio nikaingia seminari kubwa kwa miaka miwili ya filosofia. Baada ya miaka hiyo miwili filosofia, nikaingia theolojia ambayo tumesoma miaka 4. Na baada ya hapo ndio nikapata upadri mwaka wa 74. Changamoto kubwa kabisa ni maradhi. Changamoto nilikuwa nayo ni maradhi, kwa sababu nimekuwa nikisumbuliwa sana na maradhi, ni pressure, na alafu ikafuata pia tatizo la miguu, kidonda ambayo liko mpaka saa hizi, mpaka wakati huu kidonda. Kwa hiyo ndio changamoto nilizo nazo. Manake baada ya kupata matatizo ya maradhi na ugonjwa, waliamua nije moja kwa moja huku Longuo, kuja huku Longuo kwa wazee. Na huku nimekuwa muda wote najitahidi hapa na pale kupambana na hii afya, hapa na pale mambo yanakwenda kidogo, yanarudia rudia hivyo hivyo na nini, lakini naamini baada ya muda hali itakuwa nzuri kabisa, na umri ndio huo unasogea, na tuko sasa kwenye maandalizi sasa, naandaa maandalizi ya jubilei. Maanake baada ya miaka hiyo sasa tumeingia miaka 50, ndio naingia miaka 50 sasa. Tuko kwenye hiyo 50, ndio tunangojea sherehe za hiyo miaka 50 ambazo zitaadhimisha kwenye hiyo mwezi wa 7. Hao nafasi niliyopewa ya tafakari. Hii miaka 50 nilipewa nafasi nyingi sana ya kuendelea kufanya hiyo tafakari juu ya maisha yangu na hasa maisha ya kiroho. Kubwa zaidi ni kufanya tafakari ya maisha ya kiroho ili niweze kuendelea zaidi kiroho. Hayo yanakuwa ndio matamanio yangu, kuendelea vizuri zaidi kiroho. Wito wangu kwa vijana wanaotamani kuwa mapadri ni wajichunguze. Kwanza kabisa ni kule kujichunguza. Katika kujichunguza watapata ule ufahamu, kujifahamu. Maana bila kujichunguza kwa ndani kabisa hutajifahamu. Unaweza kupata mwongozo wa kusaidia kujitambua, kuendana na wale ambao unakuwa nao wenye nia njema, wale ambao wana nia njema Basi watakusaidia kwa namna yoyote ile. Kwa sababu unaweza kuwa na mtu wanakuelekeza kuelekeza, mwishoni unakuta kwamba wana nia nyingine wako kwenye mawazo yao, hawako kwenye yale mawazo ambayo yanamfikisha mtu kwenye mahali pale anapotamani kukua. Na kule kupenda kupata ushauri mzuri, kupenda kupata ushauri mzuri. Sio kila ushauri utaupokea, lazima utafute pia, je, ushauri na ndio pata huu ni sawa sawa? Utanifikisha kwenye hili lengo ambalo mimi nalitamani? Neno lolote ambalo ningeweza kusema ili wote au yeyote yule ambaye anapenda kuniona, ningesema tu kwamba kila mmoja ajitafakari kabla ya maamuzi yake. Kabla ya maamuzi yoyote yale, fanya tafakari. Usipofanya tafakari, maana hutajua ni kipi kilicho sawa sawa. Kwa hiyo ni utafakari, waza kabla ya kuamua chochote kile. Amua, waza vizuri, waza vizuri. Neno ambalo ningeweza kuongeza hapo ni la shukurani. Shukurani kwa wenzangu. Wenzangu wamechukua nafasi kubwa sana katika kunisaidia mimi, hata katika kumbukumbu zangu wananisaidia sana. Ndio maana nasema namshukuru Mungu alinipa wenzangu ambao mara kwa mara wanapenda kunisaidia na hasa katika kunikumbusha kutokana na kumbukumbu zangu kupotea potea hapa na pale. Nawashukuru sana sana sana. Naamini kabisa aliye karibu na wewe ndiye mwenye nia, ndio ambaye ana nia nzuri daima, ndiye mwenye kuweza kumsaidia yeyote yule anayetaka msaada mzuri. Nashukuru sana kwa kuniweka pia kwenye kuonekana katika huko kuonekana onekana hapo. Nashukuru sana, shukuru sana wale wahusika waliofanya hivyo. Nashukuru mno. Asante, Mungu awabariki sana sana.